Maybe mtuambie. Acha tuanze na Michelle, ladies first, alafu sasa tuingie kwa tuje kwa Mugendi. Kuna rumour yote maybe ushai kusikia kujihusu ambayo ilikuwa inatoka from a close friend mkiwa maybe chuo kikuu ama from somewhere, a rumor about you ukasikia ukasema, "Hey, seriously?" Maybe ilikuwa ukweli ama haikuwa ukweli. So pia hiyo swali utatujibu, Mugendi.
Campus bado, but nikikuwa high school I've ever nishaisikia rumor and then I'm like, okay, ilikuwa true.
Okay. What was the rumor?
Lakini nani it's crazy.
Tuambie tu. It's okay, safe space.
Hii siku ya Idi ya Waislamu kufunga. Sasa si mimi na my fellow culprits tumeenda tumechukua tende kwa ofisi ya mwalimu mkuu.
Okay.
So it was supposed to be between us kwa sababu ni si wawili tumefanya hicho kitendo. And then later on nasikia kila mtu anaongelea, kuna wenye walichukua tende ya Diana.
Mulienda mkaiba? Mulichukua ama muliiba hizi tena?
Eh, kuiba.
Muliiba. And then the rumor spread.
Spread, na ilikuwa sisi wawili. So definitely I knew that either huyo mwenye tulikuwa naye aliambia mtu mwingine, huyo mwingine akaspread, ama tu yeye ndo aliambiana.
Okay.
So yeah.
Mugendi.
Nikiwa campus, kuna rafiki yangu huwa nilikuwa namsaidia mahali pa kulala on certain days.
Rafiki msichana, mvulana?
Rafiki nilikuwa namsaidia mahali pa kulala.
A girl or a boy, please. Hapo lazima tunyooshe maelezo ndo tuelewe why was this rumor controversial?
Walikuwa wawili, walikuwa wawili, alikuwa msichana na mwenzake.
Okay. Okay.
Sasa nilikuwa nawapa mahali pa kulala. Afterwards, siku mbili siku tatu hivi anasema, "Oh, nilienda kwake, sijui nini."
Tukafanya hivi na hivi.
Niko like, jamani, jamani.
Na hakuna kitu ilifanyika.
Hakuna, okay, hakuna kitu ilifanyika kati yangu na yeye, lakini ile maneno alikuwa anaongea hapa nje
Ilikuwa ya kuchoma picha.
ya kunichomea tu wala, na mimi kijana mdogo.
Sasa na ulijuaje kwamba anakusema hivyo?
Sababu sasa alienda kwa rafiki yangu. Sasa rafiki yangu akaniambia, yenyewe kijana wewe ni mbaya walai, kama unafanya hivi sasa hivyo ni wewe nilijua through a friend.
Ndo ukajua hivyo. Okay. Haya, sasa hapa hiyo culture ya mshene, the question that I've even asked msikilizaji mwana mchikicho, yule wa kupeleka mshene ama yule wa kuzungumza, nani hapo ndo mbaya? Because sasa kama kwa hii kesi yako, wewe umesaidia mrembo na mahali pa kulala, mrembo akaenda akaambiana kwamba mimi na Mugendi kuna kitu kinaendelea, anafanyaga hivi na hivi, akaambia rafiki yako, alafu rafiki yako akaja akakwambia. So if the friend didn't tell you, ungejua kwamba hivyo ndo unasema?
Sasa singejua. Sasa kulingana na mimi, mwenye kusaidiwa alafu akaenda kuongea ndio mbaya. Juu sasa
Yule ambaye the person who's spreading the rumor na kuanzisha.
hiyo ndio mbaya sasa, sababu huyu mwingine amekuja akaniambia iko hivi na hivi na hivi, ili ndio nimjue ambaye anasaidiwa hafai kusaidika.
Okay. Okay. Michelle?
Hata mi naona mwenye kupeleka, mwenye kuspread hiyo rumor ndo mbaya, kwa sababu tuseme kani rafiki yangu anakuja, rafiki yangu amekuwa akiongea na watu and then asikie wananiongelea, kuja niambie, I think to me that's like a good friend. Lakini huyo the yapa yapa ndo the bad person.
So you guys don't think hii statement ya "what you don't know won't kill you" can apply in this case? Because saa zingine maybe mimi sitaki kujua.
Hiyo ni mambo yenyu mlikuwa
Ndio, mlikuwa huko nyinyi mnasengenya mkiwa upande huo. Sasa nikijua, maybe it will even affect my mental health, it will affect me, hata shule nitaacha kuconcentrate. Hamuoni kama kidogo, yani ile kutojua wakati mwingine huwa inakustiri mambo mengi sana compared to mtu anakuja anakwambia, "Ngoja nikuambie sasa, wanakusema hivi na hivi na hivi, wewe kaa chonjo"?
Na hiyo yenye wanasema, are they spreading rumors ama ni ukweli what they're saying?
Sometimes it could be a rumor that is true. Sometimes it could be a rumor ambayo imeongezwa chumvi. Wakati mwingine tu ni uongo lakini imeenda.
Me, okay, what you don't know won't hurt you. Lakini kama utakuja uniambie, at least I'll know. Alafu the person who was talking, kama bado alikuwa rafiki yangu, nitajua, hey, now we have to put some boundaries.
Okay.
Sasa unajua hata kama hujui, kuna ile sasa picha yenye ile taswira yenye huu mtu amejenga kwa kulingana na wewe. Kama mimi nilikuwa nasaidia, hata kama sikujua, na kuna watu wanaenda kama, kwani Kings anakaa sijui nini nini nini. Juu sasa unajua mimi bado nafikiria sisi ni marafiki. Akinipigia Friday asubuhi, "Halo, sijui nini, nitakuja." Naambia, "Kuja, sina maneno." Kumbe mtu anakuja kunichunguza, nikifanya tu hivi hapo, anachungulia tu. Kesho asubuhi anaamka anaenda anasema, "Oh, sijui nini."
So kulingana na mimi, as much as haita ku hurt, pia inakusaidia ku build nini yako wewe mwenyewe. Sasa pia aujui, yes, but anaenda akiongea, so ana build up a picture hapo nje, hapo nje.
Of you Huko nje. Haya, sawa. So endelea kuchangia 24047 ama 0719739487. Wa kuspread rumor ama yule wa kuanzisha ile rumor, nani mbaya? Sasa hivi katika hii enzi yenyu we are dealing with social media. Kuna maybe watu wanakusema vibaya. No, hata before tuingie kwa social media, there is that question about friends. Who do you think gossips more? Is it the friends ndo wanakuongeaga vibaya ama ni strangers? Na ni gani huwa ndo inauma sana ukisikia kwamba yule mtu fulani alisema we uliavya mimba, na alafu unaambiwa ni nani alisema? Ukiulizwa unasema he ni Shiko, na ye Shiko is one of your very close friends.
Close friends.
Ama you'd rather hiyo rumor itoke kwa stranger? So who gossips the most between friends and strangers, na gani ndo huwa inauma sana ukisikia unasema eh?
Nadhani friends, kama ni friends, ikifika hiyo part, friends do gossip the most.
The most, eh?
Kwa sababu hao ndo wanakujua, it's the people inside you, your circle. Na hiyo ndo itauma zaidi. Heri nisikie rumor from a stranger because I'll be like, "Ah, I even don't know.
Anijui, so I don't care.
Sijui that person, hiyo ni shauri yake." Lakini from a friend, I trusted you with something, alafu later on naenda kusikia from someone else, itakuwa a bit heartbreaking.
Okay.
Hao kina Tuli na Kuli ama sijui na
Mgeni.
Kuli.
nini, hao ndio wabaya. Sasa huyo ndio atajua kama sasa mimi kulingana kama hujaingia kazi, mimi siwezi jua.
Tulisa Bela.
Sasa mimi ni stranger. Lakini sasa kama kuna rafiki ulipigiwa simu na mkubwa ukasema mimi ni mgonjwa sijui nini. Sasa rafiki yako tena anasema, "Ah, hakuwa mgonjwa, tulikuwa ni sasa." Hao warafiki ama rafiki wa karibu, hao ndio wabaya zaidi.
Hao ndio nyoka.
Hao ndio Hao sasa.
Manyoka. And is it more painful ukisikia rafiki wa karibu amekusema?
Hiyo ni painful juu nitakuja nikwambie, wa vile sahii maisha yangu imefika, walai kale kadem sijui nini, ama nikufungulie tu sababu naona ni rafiki. Kuna siku sababu pengine kuna siku umenisaidia na nini na nini, sasa nikuja nikufungukie leo alafu uende uniseti hapo nje, itaniuma tu, itaniuma.
Kwa mbaya.
Na itaniuma tu.
Haya, swali lingine alafu tuchukue sasa feedback ya msikilizaji. Kwenye hizi couples ambazo zinakuaga campus, wewe una mtu wako, Mgendi ana mtu wake. Is it proper for couples to gossip? Maybe sasa wewe, si mi nimekwambia kitu kuhusu Mgendi na Mgendi ni mtu wangu, alafu ukirudi nyumbani jioni ama ukirudi hostel mmepatana na mtu wako, unaanza sasa kumpatia nyeupe za Mgendi that hey, haujui huyo beshte yako anafanyaga hivi na hivi na hivi, and it's because mimi nimekuja na nikakwambia hivi ndo huyu jamaa anafanya. Is that thing okay ama wewe unaichukuliaje?
Mi I think ingekuwa ni mimi and I have my person, aki hatuwezi boeka na
Mushene lazima ipigwe.
Eh, si ni between us, bora inakaa between us.
Kwa hivyo you will gossip. Na sasa wewe ukisikia umeambia rafiki yako kitu, alafu ameenda akaambia mtu wake,
alafu ameambia
Akaambia rafiki yake.
Alafu mtu wake naye akatoka akaenda akaambia mtu mwingine, a boy click somewhere, utasikiaje?
Bora mi niko sure mwenye naambia hataenda kuspread hizo rumors.
Oh, please. Kama we uta spread, mbona yeye asi spread?
I mean, couple goals
Mgendi, wewe unaichukuliaje?
Hata mimi ila hey, sijakwambia usikii, ai, itabidi kama hakuna hiyo sijakwambia,
It means
kumaanisha kuna mtu unaambia. Na sasa kama si mimi unaambia, sasa si unajua hapa tutaenda. Sasa at the end of the day hiyo ndio ina build bond ya wa sasa usikii leo nilienda nikapatana na ule beshte yako Jemo, usikii Jemo. Sasa at least unakaa tu unajua na nini na nini, but sasa pia kuna zile extents za deep things. For example, mimi nikiongea na kijana mwenzangu, kuna vitu siwezi enda kuambiana sababu ya the bro code. Ya kuna mingi.
Sasa vitu kama gani? Ni vitu kama gani ndo wanaume wanasema hii mi siwezi sema? Juu I think madem hatunaga hizo. Madem ni anything goes, let's sit and talk, I'm gossiping with my man. Ni nini wanaume hamwezi sema kama mshene?
Mimi hata kuende aje, mimi siwezi seti rafiki yangu hata kuende aje.
Kama anachiti.
Siwezi.
Ui.
Siwezi.
Wow.
Siwezi.
You can't say.
I can't.
Wow.
Alafu akikutana naye anasema, "Kijana aitwa Jeffrey."
Sasa,
Aipenda hivi boy wangu wajagai.
Hiyo nayo ni ukweli, mimi siwezi.
Na wewe ukijua mtu wa beshte yako ana cheat, can you
Siwezi.
Kama it's my girl pal, I'll go say, hautanitesea rafiki. Naenda kusema.
Mimi siwezi.
I mean, she can find better.
Kwa hivyo 24047 pale kwa SMS ama 0719739487 na swali na pale kwa simu naona simu zina beep ni 0793047047 ama 0783047047. Swali ambalo tunakuuliza mchana wa leo ni kwamba between yule wa kuenda kuspread rumors, alikuwa kwa kikao akasikia mnasengenywa akasema nakuja kukwambia, na yule ambaye maybe yeye ndo ameanzisha the source of the rumor, nani pale ndo mchonganishi, nani pale ndo mbaya? Anasema mwenye alileta hiyo mshene ndo mbaya kabisa, cause akiniambia itanisumbua sana akilini na itasababisha chuki, so better anyamaze asiniambie. This is Winnie kutoka Makueni. Haya, Leon anasema kutoka 50 ni mtu ambaye ana spread hiyo rumor after kushikwa, hiyo ndo mbaya. Mwenye ameleta mshene ndo mbaya sana. This is Norin Wasama kutoka Cheptais. Jen kutoka Kitui, Kalundu anasema shabiki mpya, and then anasema mwenye analetanga hiyo mshene yeye ndo anakuanga mubaya. Fidel anasema nitalaumu mwenye anasikia ndo akuje kwangu kuniambia, hapo nitamchukia forever. Haki. Hello Radio 47, habari ya mchana.
Radio 47.
Karibu sana, tunaongea na nani?
Naongea na Lastborn nikiwa hapa Naivasha.
Lastborn, karibu. Wewe unatuambia aje between mtu wa kuleta mshene na yule wa kuspread, nani ndo anakuanga mbaya?
Wa kuspread ndio mbaya. Unajua sasa kama sijajua haitaniuma, lakini mtu akianza kuspread aniambie fulani fulani amesema, sasa ndio inakuanga mbaya. So wa kuspread ndio mbaya.
Na hautaki kukaa chonjo, ukae ukijua that kitu fulani inasemwa kukuhusu.
Sasa ukijua kitu fulani inasema itakuumiza.
Kwa hivyo afadhali usijue.
Afadhali hata nisijue.
Okay, haya, well noted. Hello Radio 47, habari ya mchana. Hello.
Hello.
Karibu, tunaongea na nani?
Naongea na Kevo
Kevo. Kevo kutoka wapi?
kutoka Bungoma.
Kutoka Bungoma. Kevo, unasemaje?
Mi nasema yule ambaye wa kuleta mshene ndio mbaya.
Na ni kwa nini anakuwaga mbaya huyo wa kuleta mshene? Kevo?
Yes.
Huyo wa kuleta mshene kwa nini ndo mbaya na anajaribu kukutoa taka za masikio? Kevo? Haya, Kevo amesepa. Hello Radio 47, habari ya mchana. Hello.
Mkamburi.
Niambie.
Ya, unaongea na Yusuf kutoka Busia kule Tanga Kona.
Karibu sana. Unasemaje?
Mimi ningependa kusema hivi, wewe mwenye unasikiliza ndio mbaya. Juu huwezi kubali mtu akuletee mshene na ujui penye imetoka.
Ai, sasa kama mi nilikuwa tu hapo nimekaa na watu wanakusengenya na nimesikia tu kama bystander.
Sasa unajua mimi ukiniletea sitasikiza.
Nisikuambie. Ai, kwa nini?
Juu najua itaniumiza. Siwezi sikiza juu najua itaniumiza roho.
Hautaki kukaa chonjo?
Ah, sitaki, sitaki, sitaki kabisa.
Sawa. Sasa mental health is more important than hiyo mambo ya kukaa chonjo. Sasa turudi pale kwenye social media. Okay? Someone has said something or maybe you're not even aware ati kuna hii rumor ambayo imespread campus. Alafu kidogo kidogo unaambiwa by the way una trend kwenye mitandao ya kijamii. Ehe, na trend kwa nini? Kuna mtu fulani ameingia TikTok live na ameenda na amesema hivi na hivi na hivi kukuhusu. So wewe uko kwa hiyo situation, utafanyaje? Na mpaka kuna mtu hata aka screen record kabisa akakutumia akakwambia, hehe, angalia, this was you and they were discussing you. Twa umerushiwa. Tuambie mtafanyaje? Mgeni anacheka, kwani chai kukuta?
Mimi wenye nipate sasa nashangaa, wow.
Yeah. Sasa kama tuseme huyo mrembo wako
Hakuna mrembo. Hakuna mrembo.
Huyo mwenye ulikuwa unasaidia. Alafu aseme wacha nipeleke hii mshene on social media. It's too hot to resist. Then mtu akuja akwambie by the way kwenye mtandao Wamekusema hivi na hivi.
Sasa ikishafika hapo kwa mtandao, unajua ishaenda, ishaenda. Kuna kitu tunaweza fanya. Nakubali tu.
What do you mean? You won't even confront the person and say nini ulikuwa unafanya?
Mi nakubali tu. Nakubali. Juu sasa hata nikimconfront haita change anything.
Ii, Mugendi.
Sasa kama yeye aliingia live, mimi nika screen record, yule ame screen record, alafu imeenda tu, ishaenda, nakubali tu.
Sasa hata utauliza huyo mtu ni nini ulikuwa umeenda kusema?
Ah. Juu sasa hakuna kitu ita change at the end of the day.
Haipo. Ehe.
Me, I think mi ntachukua, inaitwaje?
Sheria mikononi.
Ndio.
Ehe.
Either kama I'm sure sahii in Kenya kuna laws zina protect such.
Yeah. Oh, kwa hivyo you will take the legal route.
Kwa sababu after ishaenda online there's nothing else you can do, lakini labda atafunzwa na serikali.
What? So hakuna hata mtu hata kwani nyinyi na nyinyi ni wakalmaje?
Atuende umconfront.
Na sasa ukienda alafu upate mtu amenini, ako na maugonjwa, afariki.
Najua
Maugonjwa kwa hivyo na mimi sina maugonjwa nifariki ukienda kunisema.
Afariki. Unajua unaweza enda confront mtu alafu umpige kofi hivi kidogo, mtu akue mwendo zake, alafu unaanzia wapi sasa?
Mi hata mi labda nimrushie maneno, mi kupigana ni ngumu.
Hauta change anything.
Kupigana huko. Lakini maneno unaweza ukamwambia that mbona ulikuwa unafanya hivi na hivi na hivi. You'll confront. Sasa mnafikiri social media imechangia aje in terms of maybe spreading the rumor culture, especially in campus? Has it made things better or it has made things worse? That mtu amepost mtu wake, alafu kuna mtu hapo chini anasema, "Hey, huyu, hey, munifuate niwaambie." Hey, hey. Ama ile wewe uko na mtu wako, alafu kuna mtu anakuja hapo chini anasema, "What? You don't know. Yes, this one. Anyway, let me mind my own business."
I think imechangia rumor culture kwa sababu unaona something about someone, unaispread, unaiforward, cause unaweza forward, udownload, ufanye nini. I think imespread
In a good way or a bad way?
in a bad way.
In a bad way. Okay. Mugendi?
Iko na two sides, juu kama sasa hivi vile nimesikia kusema maneno ya wale wanawake walichapwa.
Ndiyo.
Umeitaja hata mimi kwanza ikabidi niangalie kwanza.
Ukabidi uangalie.
Sasa unaona kuna ile positivity ya the thing, sababu sasa kama kuna legal actions zinakuwa taken, hiyo ni enough evidence. So yeah, imespread tu, but
Is it good or bad?
naweza sema tu 50-50.
6 7.
Yeah, depending na what angle nataka kuiangalia.
50-50.
Juu sasa kama huyo mama mwenye alikuwa anasema wachape hadi warudishiwe pesa, sasa kwake itakuwa mbaya juu sasa itamu affect.
Yeye ndo alikuwa na insight. Haya, sasa tuangalie reputation damage. Maybe the rumor is not true. I have not aborted. Or maybe mtu amesema, unajua ule chali, by the way, he's gay. And it's a lie. You're not gay. Your reputation is already damaged in that case. How do you reconcile ile reputation yako? Na uko chuo kikuu, daily lazima ufike, maybe hata ndo uko first year. Sasa uko bado na miaka mingine mitatu ya kufika. Tuna reconcile vipi ile, yani ujaribu kufanya damage control until hiyo kitu uirudishe, ama utasema watu wakiamua ukidecide kama mi ni gay, hiyo ni yako, ama ukidecide kama mi niliavya ujauzito sijui 15, hiyo ni yako. So what will you do in that situation? And it has really damaged your reputation, na unajua kwamba hii kitu si kweli.
Unaiwacha tu juu sasa vile tu nimesema hauta change.
We Mugendi.
Juu sasa nimekuja kwako nimekwambia, wewe ulikaenda kaambia Michelle, Michelle akaenda kaambia mtu mwingine. Hata nikikuja nikiwaambia ni uongo, nikuja nikuonyesha, angalia uone, angalia uone, hii ni uongo.
Campus nzima inakuzungumzia hivyo.
Unakubali tu. Mimi sijui ile tu ya isha happen, ishaenda, ishaenda.
It is what it is. Na wewe Michelle?
Juu hizo siku za kwanza ndo the pressure itakuwa intense, but with as time goes by ita cool down too. Kila mtu atarudi back to their normal, cause at the end of the day I did it. Kama mnasema niliavya mimba na I did not,
It's on you.
Hawezi trend semester mzima.
kutakuwa na another person atatrend.
Kuna mwingine atakuja akutoe.
Kamburi, the source ndo mbaya. Mbona alileak information interesting? Obasanjo huyo. The source of the mushene ndo Saitan. Huyo ni Nur kutoka pale Karbatonjo. Haya, let's tumalizie na bado tuko na Michelle na tuko na Mugendi. Wako nasi hapa ndani ya Radio 47 na wametoka MKU, Mount Kenya University. So, mmesema mkisikia hata any damaging rumor, you'll just let it float because at the end of the day you can't trend forever.
Hawezi.
Na mtu akikuja alafu anaambiwa, by the way, acha ni kwa jichunge na huyo chali. Nasikia gana kwa gage.
Sasa hiyo mtafanyaje kweli? Yani ati hey, guys, hautajaribu hata kujikomboa ama wechalia na kwaga womanizer and it's not true.
Haizi ambia kila mtu bado. At the end of the day, haizi ambia kila mtu.
Wow, by the mi ndo maana I stand, mnanifurahishaga sana by the way.
Haizi ambia kila mtu na huwezi change anything.
Ehe. Yeah, okay. You can't, I think you can't change anything. All right. So last but not least, have you ever spread a rumor about someone? Maybe a friend, maybe someone in campus, maybe something that ulisikia hivi, alafu badala ya kuverify ukasema nyi hamjui yule huwa analalaga na malecturer ndo apate marks au or any other thing.
Sijawahi.
Haujawahi hata kwa marafiki zako, yani mnasengenya afu unasema nasikiaga anakuaga hivi na hivi.
Oh, sema in that kama niko na my friends na nachangia to some points, I'm like, hata sijakuambia pia yeah.
Eh. Yes. Yes. Eh. Kwa hivyo ushafanya.
Guilty as charged.
Mugendi.
Unajua tukiongea pale na maboys lazima utasema, na ule mdemu umesikia stori zake, lazima tu itakuwa part of boy talk and
Kwa hivyo unavyosengenywa pia wewe jitayarishe kusengenywa.
Kusengenya.
In short,
Yeah.
Sasa ni tu si wote.
sote tunasengenyana.
No one is safe.
No one is safe from the gossip culture.
Yeah, kila mtu tu ni
Okay, sawa sawa. Asanteni sana kwa kuja. Our time here is up. Be good, take care of yourself. Thank you so much for your time and tukutane tena maybe next time kwenye kikao kingine cha Kampo Chat.
Okay.
Haya,
Thank you for
All right,
shukuru.
having us.
sawa. Thank you so much. Okay. And ndo hivyo basi, sisi tushamaliza. Ndo hivyo, ngoja nichukue feedback mbili tatu hapa. Maybe kwa wale ambao mmetuma message because I still have like a minute to go. Anasema yule anayeleta ndo anapeana power. Juu kama hangeleta haingeleta effect. OG wa Busia, tuko ndaka. Hakuna mtu mbaya hapo, hatuwezi kaa tukiboeka na tunaweza kukusengenya. Emmanuel huyu kutoka Alupe University. Mkamburi, watu husema tu, so I think it's normal. Alafu wanasema kwenye mjadala, this is Ramadan. Mimi naona ni vyema tu mtu akuambie yeye mwenyewe kuliko kuambia mtu mwingine. Sylvia kutoka Busia anasema akonektiwe na Jane please. Yeah? Jane yupi? Hey, heri mushene juu kama kuna mtu amenipangia mbaya nitajua mapema, so pia yeye afadhali ajue. Alafu Masi kutoka Kakamega anasema mimi ni kumtafuta. Iyii, Masi. That one I won't even read it out loud. Haya, anasema nitachukia mwenye nimetenda hata yeye. Ha? Nitamchukia ama.